Mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, leo hii tunakuletea kipindi kizuri na bora kabisa cha Uppercut. Kipindi chetu hiki bora kitakuwa kinazungumza na kukutana na mabondia tofauti tofauti ambayo wanaiwakilisha nchi yetu. E bana, huyu hapa anaitwa Ally Ngwando. Ally Ngwando, mambo vipi kaka?
Kama kawaida kaka.
Shwari.
Shwari.
Bana, Watanzania leo nimekutana na Ally Ngwando kazini kwake kabisa. Bana, Watanzania wangependa kufahamu jina lako halisi kabisa, unaitwa nani ndugu yangu, umezaliwa wapi?
Naitwa Ali Salim Ngwando, mzaliwa Manzese. Nimezaliwa Manzese.
Safi sana. Kari yako ya ngumi ulianza mwaka gani?
Mimi nimeanza 2017.
Nini kilikupelekea mpaka ukaamua kuwa bondia? Yaani nini kilikupelekea mpaka ukasema mimi nina kipaji cha kufanya ngumi hizi?
Nilikuwa napenda mchezo huu. Nilikuwa nawaona watu wanacheza, walinivutia na mimi nikawa nafanya mazoezi. Baada hapo nikawa napanda ulingoni ndio mpaka hivi leo.
Sio kwamba ulikuwa mkorofi mshe.
Hapana.
Sasa hivi unataka kuniambia umepambana mapambano mangapi tangu umeanza kari yako ya boxing?
Na mapambano 9 kwenye rekodi yangu.
Ulioshinda, sare, nataka hapo uweke rekodi yako wasiojua wajue Ally Ngwando ni nani.
Nimeshinda 6, nimepoteza 1, mawili nimedraw.
Safi sana. Ni rekodi nzuri kwa sababu mapambano 9, 6 umeshinda. KO
KO 1.
safi kabisa, rekodi nzuri. Wewe ulimtafuta mwalimu wako au yeye aliona kipaji chako akaamua kuendelea na wewe kukufundisha?
Mimi nilimtafuta mwalimu. Nilienda kwa mwalimu, nikajifunza pale. Alipofikia muda kunini mimi kupanda, nikawa nachezesha. Kwanza nimeanza kwenye amacha, nimecheza mechi za amacha, nikacheza kama mechi 3 hivi.
Bwana, umecheza amacha? Ndio maana bondia machachari sana.
Baada ya kutoka kwenye amacha ndo nikaingia kwenye professional.
Akakuona pale.
Kocha anaitwa Doi.
Kocha wako anaitwa nani? Ambaye yupo hapa saizi hayupo.
Hayupo hapa.
Safi sana kocha Doi, endelea na bondia wako. Huyu ni tumaini la watu ambao watakaoipeperusha bendera yetu hii ya Tanzania kupitia boxing. Mpenzi mtazamaji, kaa hapo hapo na usikose kusubscribe ili uweze kupata mazuri na matamu sana. Bado nipo na Ally Ngwando. Tulia. Miaka 10 mbele au 5 mbele tukuone wapi?
Da, mimi matarajio yangu miaka 10 mbele nifike mbali sana na nipeperushe bendera hii vizuri yani.
Kimataifa.
Kimataifa.
Kaza mazoezi mdogo wangu. Mimi ningependa nipate historia yako kwa undani kabisa, yani ilikuwa kuwa vipi mpaka ukawa inspired na ngumi? Yani ukaamua kusema bwana, mimi sasa hivi nataka boxing ndio iwe kazi yangu.
Mara ya kwanza naanza ngumi, familia yangu ilikuwa haujaupenda huu mchezo. Nilikuwa nacheza tu, najiiba, naenda napigana, narudi, nafanya siri. Lakini kadri siku zinavyoendelea watu wanakutana na wazazi wangu, waswaswa mama anamwambia mtoto wako jana kacheza vizuri hivi na hivi. Akija kuniuliza mimi nasema mimi sijacheza.
Naam.
Nakuwa namkatalia, najificha kutokana bado mtani alikuwa bado hajaupenda mchezo. Kadri siku zinavyoenda nilivyokuwa naonesha uwezo, watu wakakaa na mama yangu wakamshauri muache mtoto acheze ngumi. Nikacheza ngumi na hadi sasa hivi yani nikicheza mama anakuwa pembeni, yani yupo, yani ananisupport.
Kuja kusupport.
Bega kwa bega na mimi yani.
Ally, nataka uwaambie Watanzania, siku ya kwanza kabisa unapanda ulingoni, ulikuwa unajifikiria nini katika moyo wako? Yani pambano lako la kwanza kabisa.
Pambano la kwanza nilivyokuwa nimepanda nianza kucheza amacha kama nilivyokuambia.
Naam.
Pambano la kwanza nilikuwa na hofu. Na hofu sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa nafanya tu mazoezi kama kupigana na pigana tu gym.
Naam.
Lakini so eti ulingoni pale watu kibao wananipigia makelele au wanakupigia makelele, wananiambia sipiga huyo, piga huyo. Nilikuwa nina hofu sana. Baada ya kumaliza mechi ile nilipoteza amacha. Lakini baada ya mechi ya pili nilicheza vizuri nikashinda.
Unaweza kuambia Watanzania wafahamu, kwa sababu watu wanaona tu mnapigana, mtu anaweza asielewe huyu bwana anapigana katika uzito gani. Wewe uzito wako ni upi yani?
Mimi uzito wangu ni super flyweight.
Ni kilo 52 hadi 51, 51 hadi 52.
Na pambano ambalo wewe lilikupa changamoto sana na ambalo hautokuja kulisahau ni pambano lipi mzee?
Pambano moja ambalo lilikuwa menikadi ni Ibrahim Class na Simon Ngoma, ilikuwa PTA 77.
We.
Nilicheza na Hamidu Kwata. Ile pambano ndo lilikuwa gumu kwangu sana.
Lakini ulishinda.
Walitoa suluhu, manake nilicheza naye mara mbili. Nilicheza naye Da Live, tukaja tukarudiana tena PTA 77. Ile ndo pambano gumu sana nilokutana nalo, ilikuwa raundi 8.
Sare, yani mlitolewa sare mara mbili au mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza sare, mara ya pili tena sare.
Haukumhitaji tena wewe kukuhitaji tena mrudiane kwa mara ya tatu.
Watu wakieka sisi tunapigana. Wakieka tena wakija wakisema kwamba kuna mechi na Hamidu, mimi nitacheza naye, na hiyo ndo mechi yangu yani ambayo yani nilipata tabu sana yani. Nimetrain sana kwa ugumu sana.
Alafu unatoa sare.
Nakuja natoa sare, lakini mimi sijalizika na matokeo yale kutokana na watu wote waliona mechi ilikuwa inarushwa live Azam TV.
Muda wowote ule unamtaka.
Muda wowote namtaka.
Na sasa hivi unatuhakikishia nini?
Yaani kwa sasa hivi Ally Ngwando kama Ally Ngwando amejiandaa yani. Maana yake ukicheza nao ukimaliza nao wanakuwa na kama hivyo sare mara hivi. Kwa hiyo yani sasa hivi tumejiandaa kuua. Yaani bora tuwaue ulingoni.
Ili waelewe.
Na kuwa maneno mengine yanakuwa hamna kabisa.
Mimi nataka uniambie na pambano ambalo wewe kwako lilikuwa mtelezo, unasema kama mseleleko. Yaani wewe hapo pambano ambalo unaona hili jamani mimi nimekula kiulaini. Hebu ilikuwa ni pambano gani tu?
Pambano hamna pambano ambalo lilikuwa jepesi.
Hakuna kazi nyepesi.
Hamna kazi nyepesi. Inategemea ni kwamba mtu ulokutana naye vipi au mistake yake imefanya vipi. Yaani kama kwenye mpira watu wanacheza mistake moja ukikosea watu wanakufunga, ndo hivyo yani. Lakini kila mtu anacheza mpira anataka ashinde. Na kwenye ngumi ndo hivyo hivyo yani. Yeye amekuja pale sweti, amekuja ulingoni kwamba anataka eti apoteze, hamna. Ila amekuja pale anakuja kushindana, anataka kushinda, ila ndo hivyo mistake tu inatokea, mtu anakuja unampiga.
Ilishawahi kutokea upo kwenye kona yako. Labda kona ya blue mnasemaga au nyekundu au red corner.
Blue corner or red corner.
Ilishawahi kutokea kwamba umerudi kwenye kona yako ukamwambia kocha wako, bwana mimi sitaki kuendelea sasa hivi, yani sielewi hapa, hebu tumalize hii. Ilishawahi kutokea hii?
Haijawahi kutokea hiyo. Haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea.
Bado sijamuona bondia huyo kweli.
Unakaza raundi zote wala haujawahi kurushiwa taulo.
Bado. Bado haijawahi kunitokea hiyo.
Basi sisi tunakutakia kila la heri katika karia yako, kwa sababu sasa hivi mchezo wa ngumi upo juu sana. Nafikiri Watanzania wanatambua hilo na wanaliona na wanasupport pia. Ally, upo vizuri katika karia yako ya ngumi. Sisi tunakuona mbali, Mgawe TV, ndio maana tumekutafuta, tumetoka huko tunapotoka, tumekuja Manzese, Dar es Salaam, Nakos hapa kwa ajili ya kuja kwako. Hebu la mwisho kabisa kwa mashabiki zako unawaahidi nini sasa kuanzia hapa? Ally Ngwando huyu ambaye pambano lako la mwisho ulisema umetoa?
Nilicheza tena mechi ya Mwakinyo, nilicheza nikashinda kwa point. Mechi ya Mwakinyo ilikuwa Ubungo Plaza, alikuwa anacheza na Julius Ndongo.
Naam.
Nikashinda, nilicheza na mbondia wa Mbezi anaitwa Abduli Juma.
Naam.
Nikashinda kwa point. Lile ndo pambano langu la mwisho.
Sasa unatuahidi nini sasa Watanzania baada ya hapo? Pambano, yani watu wakuone lini tena ulingoni?
Hapa mimi naomba niwaahidi mashabiki zangu. Yaani sasa hivi sitofanya kazi mbovu, yani kama hivyo mimi nataka niwaue ulingoni. Na mashabiki zangu kama mashabiki zangu wakikaa, kuna mtu ambaye wananiambia wanamtaka kutokana na maneno mengi sana.
Nani huyo?
Wanamuita James Kibazange.
Kibazange. Kibazange, kazi unayo?
Ndo wanamtaka. Yani kila leo yani nikikaa nao wanakuwa wanasema kwamba mtu fulani vipi, mtu fulani vipi. Kwa hiyo mimi naomba mapromota, masponsa wajitokeze, waiweke hiyo game. Mimi nacheza naye tena waiweke ubingwa. Mimi sitaki kucheza naye raundi 6, raundi 8, a. Nataka tupigane yani tuuane yani. Mmoja kama atakufa ataenda kuni, maana yake mchezo wa ngumi unakuwa una saini kila kitu pale. Ukisha saini pale inakuwa umeshalizia kitu chochote kitakachokukuta pale ndani ya ringi kwamba hewala Mungu kapanga.
Naam. Naam. Kwa hiyo Kibazange unamtaka sana.
Sana sana yani.
Bwana Kibazange jipange na tunakuja huko. Nataka uje na wewe tuambie hili analoongea bwana Ally Ngwando. Wewe unalisemaje? Hamjawahi kukutana?
Shai kukutana mara ya kwanza wametoa draw, mara ya pili Nilicheza naye lakini mechi ilikuwa sio yangu, kwamba yani sijapangwa kucheza naye, lakini yeye alikosa mpinzani, mimi nilikuwa sijajiandaa kupigana na yeye.
Matokeo ikawa
Matokeo akanipiga kwa pointi. Kwa hiyo yani mimi nataka yani nisuluhishe makosa yangu.
pambano lenu kabisa.
Yani ipangwe mechi mimi na yeye nisuluhishe makosa yangu, kwa sababu mechi ilikuwa sio yangu. Nilicheza tu kwa sababu nimekaimu nafasi. Kwa kuwa mimi nafanya mazoezi, akaja akaniambia bwana kuna nafasi hivi na hivi, nikacheza naye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi namtaka muda wowote yani. Sio raundi 8, nataka raundi 10. Tupigane tuuane yani.
Tutasema Kibazange kazi.
Anayo.
Bwana, kama hivyo wanangu. Huyu hapa ni bondia wako. Usikose kumfuatilia. Usikose kufuatilia Mgawe TV kupitia kipindi chako bora kabisa hiki hapa cha Uppercut. Kesho tutakuwa na nani? Tulia hapo hapo. Naitwa Rashid Fundikira, Fundikira Official. Nyuma ya kamera mtayarishaji na muandaaji anaitwa Rashid Mpamba. Mpaka wakati mwingine, ciao.